Badilisha maisha yangu niweze kuzaliwa mara ya pili, nijazwe Roho Mtakatifu, uandike jina langu mbinguni. Ndiye siku parapanda itakapolia na mimi ninyakuliwe. Inua mikono juu kabisa, fumba macho, sema nimekataa kwenda motoni, nimekataa kuachwa siku ya parapanda. Yesu nisaidie, niangalie, nitembelee, nitengeneze, nifanane na wewe katika jina la Yesu. Inua mikono kabisa juu. Tubariki Baba wa mbinguni uliyetumba kwa mfano kwa sura yako, tutendee mema, tutie nguvu, tupe kuona neema machoni pako. Kila mmoja wetu abarikiwe na wewe kupitia neno, katika jina la Yesu Kristo uliye hai tumeomba na kushukuru, wote tuseme amen. Mpe Bwana makofi mazuri, piga Bwana mikono ya kiwango. Kwa ameketi katika mlima Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha. Hapa wanamwendea mara ya pili. Mara ya kwanza walimwonyesha majengo ya hekalu, mara ya pili wamemwendea kwa faragha, maana amewaambia halitabaki jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Kwa wakamwendea kwa faragha katika mlima Mizeituni, wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kwa waliomba dalili mbili, dalili ya kurudi kwa Yesu na dalili ya mwisho wa dunia. Hebu sema mwisho wa dunia. Fungua mdomo, sema mwisho wa dunia. Kwa leo tunataka tuangalie juu ya kupinduliwa kwa dunia. Dunia itapinduliwa siku moja. One day, the day we do not know, siku ambayo hatujui, dunia itapinduka. Nani ataipindua dunia? Mmiliki wa dunia ambaye ni Mungu. Yeye amesema katika maandiko, anasema dunia hii ataiharibu, na atakapoharibu dunia ataharibu dunia na wanaoikaa, hasa wale ambao hawakumjua wala hakumheshimu. Kwa hiyo Yesu anawaambia katika mstari ule wa 4, Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye, mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Dalili ya kurudi kwa Yesu na ya mwisho wa dunia. Yesu anajibu maswali mawili, naomba nitazame. Lini atarudi na ni nini dalili ya mwisho wa dunia? Dalili ya kurudi kwa Yesu na dalili za mwisho wa dunia. Kama uko hapa sema amen. Mbona sikusikii? Sema amen. Kwa anasema wengi watakuja kwa jina lake na watasema wao ndio Yesu. Katika mstari wa ngapi pale? Mstari wa 4. Kajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Watasemaje? Siongee. Watasemaje? Hiyo ni dalili ya kurudi kwa Yesu na ya mwisho wa dunia. Yaani dunia ikinaenda kuisha, watatokea Wasukuma, Wahaya, Wajita, Waha wanaojiita wao ni Yesu. Hiyo ni dalili ya mwisho wa dunia na ya kurudi kwa Yesu na ya mwisho wa dunia. Ni nini? Tuongee tu. Ni nini? Watu watakuja kwa jina la Yesu akisema wao ni kina nani? Wao ni Yesu. Mwangalie jirani yako, mwambie usije ukajiita Yesu hata siku moja. Sema amen. Mshike mkono jirani yako, mwangalie usoni, mwambie ninaona dalili ya kutaka kujiita Mungu ndani yako.
Mwangalie vizuri, mwambie naona kama unaanza anza hata wewe. Mwambie ukome. Haleluya. Maana hao wanaojiita Yesu ni Wakristo walichungwa kanisani, wakasoma soma Biblia kidogo, anachepuka, anatoka hapa anaenda Nyamhongoro, anaanzisha pambio, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Wiki tatu wiki nne, akitoa pepo moja anaambia watu mimi ni Yesu tayari. Ni waumini tu wenye njaa, lakini wanatimiza dalili za kurudi kwa Yesu na mwisho wa nini? Sema amen. Toa sauti, sema amina. Hata humu watatokea humu humu. Usimuone huyo jirani yako amekaa ametulia, ana mambo ndani na mambo. Sema amen. Kama Mwanza tumekuwa na nani? Tulikuwa na mtu anaitwa Baba Godi. Aliwaambia yeye ni Mungu. Alikuwa anasema mimi ni Mungu kabisa. Ila wewe usiwe hivyo. Usiabudu mtu na usiabudiwe. Shika mkono jirani yako, mwambie usiabudu mtu na usiabudiwe. Sema amen. Mimi nitahubiri sana, lakini hakuna siku nitakwambia mimi nimekuwa Yesu wala Mungu. I will never try that because my brain is good. Mimi ubongo wangu uko sawa. Alafu mimi nahitaji kwenda mbinguni. Kwa nini uniabudu wakati mimi ni mwa wa kawaida? Nitokea tu hapo chini hapo. Nije nikwambie niabudu. Nikuweke wapi? Mimi nitakuabudisha sawa. Mpigie Bwana makofi. Pigia Bwana mikono yako. Amezukazuka juzi mwanamke. Nani jamani? Tena wa kawaida. Ameweka na sketi na sindiria. Akawaambia watu yeye ni nani? Kwani hamjui? Kwani hamjui? Na wengine mlishakaenda mkamwabudu. Oh, ulienda ukaabudu Zumaridi. Sijui alikushinda ukarudi uko hapa. Mimi nakufahamu ulienda na tarehe ulienda naijua. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie si ulienda, eh? Halo, sema amen. Dada, dada. Yaani dunia ikitaka kuisha Bwana inashangaa. Dada. Dada. Tena Msukuma. Unachezea dunia ya leo. Halo. Nani? Tena sio Msukuma wa kiume, wa kike. Amekusanya watu wako nyuma. Mungu mfalme, Mungu. Wanaanguka wanainuka, Mungu. Wanashika siketi, wanashika blouse, Mungu. Yani you cannot believe, huwezi amini. Hey. Biblia inasema watakuja wengi kwa jina wakisema wao ni Yesu. Sasa Zumaridi anasema Yesu alishapitwa na wakati, alikuwa huko, mimi ndio Yesu wa leo. Sasa wakamkamata polisi, wakamweka ndani, wakamchapa makwenzi. Sijajua imeishia wapi. Eti ilishia wapi? Ukiona mtu inua mikono vizuri, ujue hao ndio kina Zumaridi ndani ya nyumba ya Mungu. Inua mikono vizuri, sema Baba nisaidie. Roho za kuabudu wanadamu, mapepo ya kujigeuza kuwa Yesu, kamwe yasiniingie kwa jina la Yesu. Nimekataa kuabudu mtu yeyote. Mimi nitamwabudu Mungu wa kweli. Baba nisaidie katika siku hizi za mwisho, nisimame na wewe. Sema, sema nisimame na wewe. Sema roho za udanganyifu zisiniingie kabisa kwa jina la Yesu aliye hai.
Mpigie Bwana makofi yenye nguvu. Piga mikono inayosikika, piga mikono inayoeleweka. Mimi nakufundisha. Kwa hiyo kama mambo yanatokea kwetu wenyewe, hatuyatafuti Kenya wala hatuyatafuti Tabora, yako hapa hapa mjini na yameandikwa, aliyasema Yesu akiwa Uyahudini kule, yanatokea hapa kwetu kwetu hapa. Lazima tutoe tongo tongo kwenye macho tuone kwamba tuko wapi. Shika mkono jirani yako, mtikise kidogo, mwambie ondoa tongo tongo kwenye macho yako, uone mwisho wa dunia umefika na ujiandae. Mwambie kwa sauti, mwambie jiandae. Kabla dunia haijaifishiria kabisa, lazima kwanza Yesu arudi. Kwanza Yesu anarudi kwanza. Sasa Yesu anarudije? Yesu anarudi kuja kuchukua watakatifu. Watakatifu. Yesu anakuja kuchukua watu gani jamani? Waliotakaswa kwa damu ya Yesu. Okay. Akishachukua kanisa ndio mwisho wa dunia unaingia. Sasa kama yametokea hizi dalili ametuambia na tunaziona, lazima sisi wenyewe tuchukue tahadhari. Haya, angalia katika mstari ule, mstari wa ngapi pale? Mstari wa 6. Nisomee mstari wa 6. Mtu yeyote mwenye sauti na anaweza akasoma vizuri. Mstari wa 6, 24 Mathayo mstari wa 6. Soma pale. Mstari wa 7. Taifa tuondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Kila mmoja fungua mdomo, sema amen. Toa sauti yako, sema amen. Kwa mujibu wa taarifa za Umoja wa Mataifa unaohusika na mambo ya chakula, wanatangaza njaa maeneo mengi ikianzia Kenya, Sudani, Uganda na kwingine. Njaa. Lakini matetemeko yenyewe yamekuwa ni kila mara. Kila mara unasikia tetemeko limepita. Hata Tanzania lilipita likabomoa Bukoba huko mpaka kukasambaratika. Utasikia imekuja tsunami. Haya ni mambo Yesu alitabiri na alisema. Lakini habari za vita imekuwa ndio lifestyle ya leo. Vita kila kona. Watu wanapigana, unasikia. Ni kwa sababu dunia inaenda mwisho. Swali langu kwako jepesi sana. A simple question. Umejiandaaje? Hebu shika mkono jirani yako. Mwangalie usoni tu. Muulize dalili za kurudi kwa Yesu zote ziko hapo. Muulize ikitokea Yesu akarudi leo, wewe, mwangalie usoni, mwambie wewe naye kufahamu, wewe utanyakuliwa wewe. Mwangalie usoni, mwambie na tabia zako hizi nazozijua utanyakuliwa wewe. Mwangalie usoni, mwambie na yale matusi unayotoka nayo wewe. Muulize na ule na zile tabia za uasherati sherati wewe utanyakuliwa wewe. Utapenya hili anga hapa hapa, utapanda hapa hapa, upande pole pole, mawingu ya kupokea wewe hapa. Na tabia yako hii ambayo unalala bila kuomba, unaamka uombe wewe. Napata mashaka. Inua macho niangalie, mimi napata mashaka na wewe. Huenda parapanda inaweza ikalia, kanisa likaondoka, ukabaki na godoro. I'm telling you, mimi na wasiwasi sana. Hata nimetenga nipate muda nianze kulia kwa ajili yako, nikulilie tu. Huenda Yesu anaweza karudi kapa, ukabaki na nyanya pale Sabasaba. Wengi watabaki. Unaweza ukabaki na mitumba pale mlango moja. Wewe unahesabu mashati, watu wanahesabu mawingu na panya. Inua mikono juu. Inua. Unaona hata mikono yako unavyoinuka haionyeshi kunyakuliwa. Yaani mikono yako tu inatia wasiwasi.
Sema lile pepo litakaozuia watu kusikia parapanda. Toa sauti, sema lile pepo litakalozuia watu kuisikia parapanda ya Bwana leo naikemea. Nasikitika sauti yako haitoki. Sema nakemea hiyo roho isinizuie kusikia parapanda ya Bwana. Kila maandalizi ya shetani anayoyaandaa kwangu ili mimi niachwe. Mbona mtoi sauti? Mbona sauti zenu kama mnaumwa homa? Sema maandalizi yoyote ya ibilisi anayoyafanya kwangu ili mimi niachwe, leo nayavunja vunja, leo nayararua yote. Pepo, toa maandalizi yako ndani yangu, toka haraka, lazima nisikie parapanda. Sema lazima. Sema kila roho inayonifunika ili niendelee kufanya dhambi, ili niendelee kuwa dhaifu, ili nishindwe kuomba, kulemewa lemewa. Sema roho inayonilemea, najisikia siwezi hata kuomba, achia roho yangu wewe, achia nafsi yangu pepo. Sema achia haraka. Toa sauti, sema achia haraka. Sema achia mara moja. Nataka kujiandaa na Yesu anaponyakua kanisa, niwe wa kwanza kuisikia parapanda. Pepo niachie. Ongea kwa sauti jamani, toa sauti ya ukali jamani. Sema achia nafsi yangu wewe, achia roho yangu wewe, achia mwili wangu wewe. Sema achia haraka sana. Hebu kemea hilo, sema achia mara moja, achia. Ongea kwa sauti. Mimi nashangaa wewe, yani ni kama hayakuhusu. Unaona hata kemea yako ni ya rege rege lege lege hivi. Kemea bado hujakemea. Nashangaa unamsikiza tu jirani yako. Hii anayefanya ni mwenye dunia mwenyewe. Mwenye dunia sio rais wa nchi. Mwenye dunia sio pope. Mwenye dunia sio serikali. Mwenye dunia, mmiliki wa dunia, yeye mwenyewe muumba, yuko mbinguni. Ndiye anasema ataipindua dunia. Hujanielewa nachoongea? Anasema tazama Bwana ipindua dunia. Sio Msukuma anapindua dunia, sio Mzungu anapindua dunia, sio Mwarabu anapindua dunia. Tazama Bwana, Bwana mwenyewe, yeye aliyefinyaga mwanadamu anapindua dunia. Inua mikono, tamka kwa nguvu, sema Baba, unapopindua dunia naomba unihifadhi hai. Naona sauti yako haitoki, wewe una mapepo bila shaka. Sema Baba, unapopindua dunia naomba leo unihifadhi hai. Sijakusikia sauti. Sema Baba, unapopindua dunia ukaigeuza wakabaki watu wachache, ninaomba leo, sema kwa sauti, sema tena, unihifadhi hai, maana wewe unayo sehemu ya kuwahifadhi walio wako. Mpatie Bwana makofi yenye afya, yenye nguvu, yenye kiwango. Tazama Bwana ipindua dunia. Nataka mtu mmoja nielewe aseme amen. Nani anapindua dunia? Unaona unashindwa kujibu kwa sababu hujawa hapa bado. Nani anapindua dunia? Bwana mwenyewe. Bwana anapindua dunia. Fungua mdomo wako sema amen. Toa sauti yako sema amen. Toa sauti yako sema amen. Nini maana ya kupinduka? Kupinduka ni kitu kinaanguka miguu chini, kama kichwa chini miguu juu. Napinduka. Kupinduka. Tusema gari imepinduka, imeenda ikaanguka, halafu ikaserereka, ikakalia mgongo, miguu ikarudi juu, imepinduka. Kwa Mungu anataka pindue dunia. Anapindua dunia. Sasa kila mmoja asema amen. Anapinduaje dunia? Mungu anaanza kwanza kuruhusu matukio mabaya tokea dunia. Ndio maana unaona sasa hivi magonjwa ni mengi. Nisikilize vizuri, sitahubiri muda mrefu. Magonjwa ni mengi sana. Magonjwa ni nini? Mwangalie jirani yako. Unamuona hapa leo jirani yako?
Unamuona alivyo? Ni mgonjwa. Huyo jirani yako huyo anaumwa. Nitazame huyo jirani yako pamoja na poda zote na lips shine na viatu vipya, amebahatisha na blouse, lakini anaumwa. Anaumwa. Sasa usiniulize anaumwa nini? Inakuhusu. Wewe unaulize wengine wanaumwa na wewe unaumwa. Kwa hapo wote mmekaa nyie wote ni wagonjwa. Kila mtu anaumwa vya kwake. Unakuta huyu ana ukimwi, huyu ana kansa, huyu ana tezi dume, huyu ana madonda ya tumbo, huyu mwingine ana uvimbe. Unajiuliza ni nini hiki? Mwingine anaumwa macho, mwingine ana ugonjwa wa ngozi, mwingine anaumwa damu yake tu yenyewe, damu yake ni maji maji. Hakuna mzima siku hizi, hakuna mzima. Nitazame mimi ndo nakueleza sasa, nakwambia sasa. Yaani hapa mlipo wote hapa mnaumwa. Mimi ndo pastor naelewa kila mtu hapa anaumwa. Mwingine hata tukikulishaje nywele haziwezi kuongezeka, hizo nywele zako haziwezi, kwa sababu wewe mwenyewe huna ndani, huna rutuba, vitamini hazimo. Mungu anapindua dunia, anapindua kwa kuwanyima watu afya. Ndio maana siku hizi vifo vimekuwa ni normal. People are dying, it is normal. People are dying every day. Siku hizi watu wanakufa, vijana wanakufa, wazee, yani warembo wanakufaga tu. Yani vifo ni vya kawaida. They die every day. Yani unaona hata mlioko hapa, miaka 5 ijayo wengi mtakuwa mmeshakufa. 5 years ahead. Sasa Mungu anapindua dunia. Miguu ni miguu ya mtu. Halafu ugonjwa unaitwaje? Hauna jina, ni ugonjwa wa miguu. Inua mikono juu. Tamka kwa nguvu. Sema magonjwa yoyote yaliyoko ndani yangu nimeyaleta kwa Yesu aliyenifilia msalabani, ayaondoe leo. Inua mikono, sema magonjwa toka kwa damu ya Yesu. Sema toka haraka kwa damu ya mwana kondoo, maana nina ahadi ya kuponyewa ninapoingia ibada kwa jina la Yesu. Inua mikono, piga kelele, sema leo lazima nikarabatiwe na niwe mzima. Roho wa Mungu, naomba niponye. Shusha mikono. Sasa anaipindua dunia, nazungumzia kupinduka kwa dunia sababu ni siku za mwisho. Kabla kanisa halijachukuliwa lazima kuwe na msukosuko ya kila design. Yaani dunia itaharibika mpaka hata ukifa, yani unaona bora nife kwa sababu haikaliki. Haikaliki, ni mbaya sana. Okay, twende pamoja. Kwa kwenye kupindua dunia, kwanza magonjwa ni mengi mno. Ukienda hospitalini unakuta watu wanaumwa. Madaktari wako busy mpaka hawatoshi. Everyone is sick. Kila mtu anaumwa. Kila mtu anaumwa. Dunia inapinduka. Sasa hivi inayumba, inayumba, inataka kupinduka. Unajua hata gari kabla haijaanguka inaanza kwanza inafanyaje? Inayumba. Unasikia watu wako ndani ya gari, jamani, inayumba, wanapiga kelele. Sasa inapoendelea kuyumba hivi, inafika mara dereva anaona hii haitakaa stable. Kwa dereva anaruka. Akiruka mnabaki abiria sasa. Mtajua wenyewe. Ndio linaenda serereka sasa. Huko ndani mnaanza kusongana kama ugali na mwiko. Sasa hivi dunia inayumba. Sasa inapoyumba sasa hivi, ikiyumba hivi, ndoa zinavunjika. Sasa hivi hakuna ndoa. Kila ndoa ina kelele. Mahakama zinavunja ndoa, yani ni shida, mara inayumba. Ikiyumba hivi, nasikia ndoa 500 za Wasukuma zimevunjika. Ikiyumba hivi ndoa 800 za Wakerewe zimevunjika. Ikiyumba hivi nasikia uchumba 3,000 wa watu wanataka kuona umevunjika. Kwa hiyo inaenda kuyumba tu, inayumba, inayumba hivi. Ni kelele. Inua mikono. Tamka, sema e Baba, dunia inapoyumba na watu wanaharibikiwa, naomba mimi unishike mkono. Inua sauti, sema Baba, nishike mkono. Inapoyumba yumba, mimi niwe salama mikononi mwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Shusha mikono yako. Kwa inayumba. Ikiyumba hivi nasikia uchumi umeanguka, ajira hakuna, njaa, vibanda vimevunjwa, machinga wamefukuzwa barabarani. Inayumba tena hivi. Kwa inaenda kuyumba. Inayumba. Ikiyumba hivi nasikia watu 5,000 walikuwa wanaishi Mwanza wamehamia Bukoba vijijini, na huko wana ajira. Inayumba tu, inayumba. Inayumba. Inayumba tena hivi unasikia Tetemeko limekula watu, ajali imekatafuna. Ikiyumba tena hivi, mwaka mzima watu wapatao 2000 wamebaki vilema kwa sababu ya pikipiki za China. Inayumba tu. Ya, ikiyumba ni miguu inaenda. Kwa inayumba. Na haitatulia. Haitakaa itulie. Inaendelea tu kuyumba. Ikiyumba hivi nasikia MV nani nani imezama na watu. Inayumba tu, mara imerudi nyuma, imeua watu. Inayumba tu, inaendelea kuyumba tu. Ikiyumba hivi unasikia watu 5,000 wamepatikana uvimbe kwenye shingo, wanauma goita. Inayumba tena hivi. Yaani unasikia tu wanawake wapatao 50 wametoroka ndoa zao na kutegeza watoto. Inayumba tu. Yaani inaendelea kuyumba, inayumba tu hivi. Inayumba tu hivi. Ikiyumba hivi unasikia mwanamke analia, mume wangu amenitelekeza. Inayumba. Mke wangu amekimbia. Inayumba tu. Yenyewe inayumba, tunajua mwenyewe inayumba tu. Sasa unataka kuangukia wewe ni wewe mwenyewe. Inayumba tu hivi. Inayumba. Hello. Hebu sema dunia inayumba. Ongea, ongea, sema inayumba yumba. Sema. Haleluya. Biblia inakwambia upendo utapoa. Inayumba. Na unasikia siku hizi ni shida kila kona. Ni shida. Serikali zinayumba, ndoa zinayumba, afya zinayumba, uchumi unayumba, vijana wanayumba, wazee wanayumba, mabinti wanayumba, hawaolewi, wanalia. Nani atakaye nioa jamani? Nisiolewi, wanayumba. Utolewa na nani? Utajioa mwenyewe. Wanayumba tu. Nani kuoe? Wewe utaenda kuoa wakati mambo yanayumba. Utakaa naye wapi? Shika mkono jirani yako, sema Baba saidia huyu jirani yangu. Dunia inapoyumba, Mungu mshike mkono asije akachanganyikiwa.
Tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu. Aifanya ukiwa. Aipindua na kuwatawanya wanaokaa ndani yake.
Unasikia hayo matukio? Hebu sikiza kwa makini. Tazama, Bwana ifanye dunia kuwa tupu. Itakuwa nini?
Tupu.
Nini maana ya tupu? Hakuna kitu. Itafika mara dunia inapendelea kuyumba, hakutakuwa na kitu kinaitwa upendo, hakutakuwa na kitu kinaitwa afya, hakutakuwa na kitu kinaitwa uchumi mzuri, hakutakuwa na kitu kinaitwa serikali nzuri. Itakuwa tupu, haina wabunge wazuri, haina mwenyekiti wa mtaa mzuri, haina mwanaume wa maana kwenye familia, hakuna mama wa familia, itakuwa tupu. Mama atabaki ni mama lakini hana umama, mpaka hata baba atabaki ni baba lakini hana ubaba, ni mtupu. Itakuwa tupu. Utakuwa ni kanisa limejaa waumini lakini sio waumini, ni mbuzi tupu zimejaa humo, walishayumba akawa tupu. Lakini wewe nakuombea, inapoyumba wewe Bwana kushika mkono. Ina mikono, sema fire. Na mikono, sema moto wa Bwana unishike. Dunia inapoyumba, inapogeuka kuwa tupu, mimi nisiwe bure. Bwana aifanya dunia kwa nini? Maana ya tupu ni kwamba itafika mahala ukitafuta msichana kuoa hakuna msichana hata huyu. Ndio udada. Ni wa mama lakini hawana umama. Ni wa baba lakini hawana ubaba. Ni wazee lakini hawana uzee ndani. Tupu. Ni wachungaji lakini hawana uchungaji ndani. Tupu. Ni maaskofu lakini hawana uaskofu ndani. Tupu. Bwana aifanya dunia kuwa nini? Bora uongee. Aifanya kuwa nini? Hapo yuko kwenye maandalizi ya kuipindua, yaani anaiandaa. Nakumbuka mwaka 90 na ngapi ilikuwa? Mwaka 94 nilikuwa naenda Dar es Salaam. Kuna na zile costa za Morogoro da. Tumepanda costa asubuhi, zilikuwa zinateleza tu Morogoro da. Tumekaa hapo pale. Inaenda shhh. Tunajiona wa mjini sasa tumepanda costa mpya kutoka Arabuni. Inashuka hivi. Mbele yetu kulikuwa na costa moja inaenda. Ghafla mimi nilikuwa nimekaa kama kiti cha tatu kutoka, nikasema ehe. Hello. Sikuamini nilichokiona mbele yangu.
Ilipoyumba kama mara tano hivi, ikaacha barabara, ikaanguka, ikatembelea ubavu kwanza. Ilipofika mbele, ikaacha ubavu, ikageuza mgongo, ikatembelea mgongo kwanza. Baadaye ikaacha mgongo, ikalalia upande wa pili, ikakuta mti wenye nguvu uliojidhatiti, ukaishika, puu. Sasa huko ndani sasa, wewe mwingine kisukuma mayo, mwingine baba, mwingine kaambia dereva simama tuokoe watu. Fungua mdomo wako sema Yesu nisaidie. Toa sauti yako sema Yesu niokoe. Dereva kasimama kando, maana tulioni kiyumba. Tukashuka wanaume wenye moyo tunaopenda kuokoa watu, watu wenye huruma. Lakini ndani ya gari yetu kulikuwa na watu wasio na huruma. Walimwambia dereva weka mafuta, acha nao vichaa, si tuendelee. Mwambia dereva usijaribu, na sisi ni watu kama wao, simama tuokoe. Unajua kuna watu wanapona shida ya mwenzao wanashukuru. Na watu wenye tabia hiyo na wewe umo. Ukiona jirani yako anaungua unasema yeye afadhali akome. Usiwe na roho mbaya. Shika mkono jirani yako mwambie acha roho mbaya wewe. Mtikise kidogo hiyo roho imtoke, mwambie acha roho mbaya wewe. Mwambie acha kufurahia mabaya wengine. Kwa tukashuka ile gari. Tukaingia kwenye ile gari. Sasa hakuna mlango. Ile milango ya kutokea ilishajifunga yenyewe, huwezi kufungua. Maana gari imeshajiponda. Tunatafuta vioo. Madirisha yameshakuwa madogo, huwezi kupitisha mtu. Kwa tukapitia ule mlango wa nyuma. Kwa vijana kama watatu. Enzi hizo na mimi bado ni kijana na nguvu. Huu mlango ndio watapitia watu. Hey. Tukachomoa vichwa mle. Unavuta mtu hivi. Yaani umeshika mkono. Ukivuta hivi unatoka mkono mmoja. Unauchukua ule mkono unaulaza hapo. Unarudi. Unakutana mguu. Hujui mguu ni wa nani. Unaubeba mguu, ukiangalia mguu umevaa kiatu cha kike, unaupeleka. Unavuja damu, unaulaza hapo. Unaenda. Kwa miguu ile hujui huu ni wa nani. Tukatoa vichwa, wengine wameshakufa. Mnashika beba huko. Mama mazito kweli, lakini amekufa. Imetembea tu hivi. Mnabeba kama mzigo. Mnarusha hapo. Keshe. Narudi. Tuko kwenye kuokoa, hatuangalii kazi ya kijeshi. Lakini uko ndani ya gari watu wanalia. Sasa kwenye gari utacheka. Mwingine ameshakatika mguu lakini analia, begi langu msilichukue lina hela. Begi langu lina hela, lakini mguu hana. Begi liko wapi? Anakusaidia wewe mwizi ulijue begi liko wapi? Kila hapo. Unachukua begi, wale wezi wale. Mimi siwezi kuiba. Sikuzaliwa na roho ya wizi. Wale wezi anachukua ile begi. Baada ya kubeba binadamu aliyeathirika, anabeba begi anatoka nalo. Maana ameambiwa lina hela. Mshike mkono jirani yako mwambie ako karoho ka wizi wizi ndani yako. Mwambie kakutoke leo kwa jina la Yesu. Goita. Kwa kinapayumba hivi ni shida, ikirudi hivi, ikiyumba hivi watoto wabebea mimba nyumbani, ikiyumba hivi vijana wapiga mimba wasichana. Kwa inayumba yumba. Ila wewe nimekuombea kwa Jehova Mungu ambaye anamhubiri na kumtumikia akuokoe na dunia ya yumba kwa jina la Yesu. Nimekuombea Bwana akuokoe. Ina mikono, piga kelele, sema Yesu niokoe. Hata upigi kelele, ndio maana utapotea. Ndio maana utaangamia, maana kelele yako ni ndogo. Biblia inasema piga kelele usiache. Ina mikono juu. Ina mikono, piga kelele Mungu asikie. Sema Yesu niokoe. Nisipotee pamoja na dunia hii. Kwa jina la Yesu aliye hai. Ina mikono, sema Roho wa Bwana. Sijasikia sauti yako, sema Roho Mtakatifu niokoe Baba. Dunia inapoyumba yumba ikielekea kupinduka, naomba leo nishike mkono. Baba, uko wapi? Usiniache, usinisahau. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Natamani Mungu asikie vigelegele vyako vya maombi ya msaada. Sasa inaelekea kupinduka. Inaelekea wapi? Sasa imeyumba muda mrefu. Imeyumba? Ndio maana imeyumba, nasikia ndoa za mume na mume. Vijana wa Kiafrika wanaenda kufunga ndoa. Nasikia kakijana kana ndevu kanafungishwa ndoa na lizeli moja hivi. Kanaolewa, ni kama mwanaume lakini kanaolewa. Imeyumba tu hivi. Imeyumba hivi.
Maaskofu anafungisha ndoa za mume na mume, maana inayumba. Unajua ikiyumba akili zinapotea, inayumba hivi. Siku hizi wameibuka wimbi la vijana wa kike, wimbi la vijana wanakuambia hatutaki kuolewa, nitazaa tu, nitalea mwenye, sitaki kuolewa, nitazaa tu. Sasa usimulize unazaa na nani? Yeye anakuambia nitazaa tu. Imeyumba. Yaani unajua kuna msemo anasema dishi limeyumba. Hebu sema dishi limeyumba. Sasa dishi likiyumba mawimbi hayakamati vizuri. Ndio maana vichwa vingi leo siku hizi vichwa vya Wakristo wengi dishi limefanyaje? Halo? Inua mikono juu. Tamka, sema Baba, rekebisha dishi langu likaye usawa wa kukamata mawimbi ya mbinguni, nisipotee pamoja na dunia. Ongea kwa sauti, sema nimekataa kupotea pamoja na dunia. Sema nimekataa kupinduka pamoja na dunia. Niokoe Bwana, niokoe Bwana, niokoe Yesu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amen. Kwa imeyumba kwa muda mrefu. Dunia imeyumba. Sema amen. Imeyumba. Kwa dunia inayumba yumba. Maana inaenda kuanguka, kupinduka. Kwa inayumba. Inayumba. Ndio maana siku hizi walioachika kwenye ndoa ndio wengi kuliko walioolewa. Wanaopanga kuvunja ndoa ndio wengi. Kila mtu aliye kwenye ndoa anaishi na mpango wa kuivunja. Maana kichwa kimeyumba. Anaishi kwa mahesabu kwamba nikipata tu upenyo na mwachi huyu mwanamke. Kwa anaishi na mahesabu, anamtafutia ajenda. Kwa anaishi anamtafutia sababu, na mtafuta fitina hakosi sababu. Imeyumba. Lakini Biblia inasema tazama Bwana aipindua dunia. Kwa kama Mungu anapindua, huwezi kuirudisha kwenye mudi. Litaendelea kuyumba yumba mpaka litapinduka. Na wale wasiomba Mungu watapinduka nalo. Na mimi nikipiga microscope zangu za kiroho, nikazoom ulimwengu wa roho, naona wanaopinduka na dunia wewe umo, na kuona ukipinduka nayo. Nikipiga spiritual zoom na zoom kwenye ulimwengu wa roho, navuta, naangalia microscope za kiroho, napima nione, naona ukiyumba na kupinduka pamoja na dunia. Labda kama leo utachukua hatua za kinidhamu ukabadilika kwa jina la Yesu, unaweza ukaokoka. Sinaongea na watu hapa. Inua mikono juu, sema ewe Roho wa Bwana uliyewaokoa kina Danieli, kina Shadraka na Meshaki na Abednego. Inua mikono, sema e Roho wa Mungu uliyewaokoa watu wa zamani, zamani hizi pia, naomba uniokoe. Sema kwa sauti, naomba uniokoe. Fumba macho na mikono yote, sema naomba uniokoe. Inua mikono, sema Baba wa mbinguni, kwa nini uniache nipinduke pamoja na dunia? Mimi nimekuja kwako leo. Wewe ni wa rehema na huruma. Wewe ni wa upendo Bwana. Rejea katika upendo wako, uniokoe. Dunia inapopinduka nisipinduke nayo. Shusha mikono. Sasa angalia, kuna mambo matatu mimi nataka niyaseme pale. Tazama Bwana aipindua dunia. Lakini kabla hajapindua anasema tazama dunia, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu. Tupu. Aifanya kwa nini? Tupu. Hebu sema tupu. Sema neno tupu ni sawa uchukue hili box hapa, uchukue vitu vyote vilivyomo ndani uviondoe, halafu hili box linabaki nini? So angalia hapa, linabaki nini? Tupu, halina kitu. Kwa hii ndio dunia inapoyumba hivi, vitu vinadondoka, tabia nzuri zinadondoka, ndoa zinadondoka, afya zinadondoka, inaendelea kubaki tupu, inayumba. Sawa? Akili za watu zinadondoka, anabaki na kichwa lakini hana akili. Zimedondoka, inapoyumba zinadondoka akili. Nafikiri hata za kwako na ilipoyumba mwaka jana zako pia zimefanyaje?
Sijui kama zimo. Nitajua kama akili zako zimo nikikuona kwenye maombi ya kufunga. Lakini nikiona tuko kwenye maombi wewe sikuona, najua zilidondoka jana. Ilipoyumba zilidondoka. Kwa aifanya kwa tupu. Sasa inakuwaje tupu? Maana yake, naomba nitazame kwa macho yote nafafanua. Itafika mahala mwanamke namuona ni mwanamke lakini hana ile hali ya kuwa mwanamke. Limebaki na lenyewe liko tupu limama hilo. Tupu. Naongea na watu hapa. Zamani wakati wanawake bado wana akili, dunia haijayumba, akili zikadondoka, hata kitandikwa makofi hatoki kwa mwanaume. Wakati wa mama bado wana akili. Sasa siku hizi ukimfokea, wewe kwa nini unachelewa chakula? Unanifokea. Anachukua kanga, anabeba, anasema baki na watoto wako, nimeenda. Siku hizi hutaki kumfokea, huwezi kumkanya. Wakati dunia bado watu vijana bado akili zimo, binti ungemkanya kwambia wewe mtoto wa kike wewe, kwa nini unachelewa nyumbani? Nisione tabia hiyo. Baba ni sawa baba. Anaingia ndani ananywea, anakaa chumbani, anatulia. Anatulia maana baba amemkemea. Siku hizi matoto ya kike na kiume yote, dunia ilipoyumba akili zidondoka. Ukimkemea mbinti kwambia wewe binti wewe, tabia mbaya wewe, nisione, unanigombeza. Haki za watoto, haki za wasichana, baki na mji wako, nimeenda. Anakata kona. Utamsikia yuko Dar es Salaam, Manzese, Kinondoni. Akili hamna. Shika mkono jirani yako, sema baba, rudisha akili ndani ya huyu jamaa. Mtikize, mwambie pokea akili yako iliyodondoka. Inua mikono juu. Inua, sema Baba, naomba unirejeshe akili kamili, nisibaki kwa mtupu, kwa jina la Yesu. Shusha mikono. Sasa siku hizi, halo, sema amen. Iliyumba dunia, ilifanyaje? Na inabaki nini? Tupu. Sasa hata mshirika ukiona mezini hukemei. Nakubembelezee ndio. Ulizini, okay sawa. Basi Mungu atakusamehe. Unaweza ukazini kidogo lakini usizini sana, eh? Unasikia amina baba. Imebaki ukimkemea mshirika, ukamwita ofisini ukamkanya, kwa nini unafanya tabia hii? Kwa nini? Nani amekwambia? Biblia imekataa. Wewe nisikusikie tena. Sema akitoka na kurushia message, kuanzia leo nifute kwenye daftari la kanisa hiyo, nitasali EAGT. Ameenda. Oh, ni ngumu sana kuchunga watu siku hizi. Sema amen. Akiiba unabembeleza ili ubaki na nini? Na waumini ndani. Dunia imeyumba na Mungu amefanya kuwa tupu. Kwa siku hizi watu hawana akili, vichwa viko tupu. Kwa Mungu alifanya dunia kuwa tupu. Namba 2, aifanya kuwa ukiwa. Ukiwa, angalia kwenye andiko hilo. Nasema aifanya kuwa ukiwa. Hebu sema ukiwa. Sema kwa sauti, sema ukiwa. Ukiwa maana yake nini? Hakuna mtu anayesimama na mwenzie. Kila mtu yuko mkiwa. Sasa hivi ukiwa na matatizo ni ya kwako. Ukimpelekea mchungaji anasema hapana, hiyo sitaiweza, nafikiri jaribu mwenyewe. Ukipelekea ndugu yako anasema ni nini? Nina matatizo, sema oh pole, harudi. Kwa kila mtu ana ukiwa wake, kila mtu anasema kivyake. Utakufa peke yako. Siku hizi hakuna anayesimama na mwenzake. Everyone is alone, is alone. Ukiwa. Ukiwa ni kukosa mshikamano, kukosa kusaidiana, kukosa kupendana, kukosa kuinuana. Hakuna anayeinua mwingine. Watu wamebaki na ukiwa. Dunia ina ukiwa. Unakufa kivyako, kiugua ni wewe, ukifilisika ni wewe, yakikushinda ni wewe. Ukiwa.
Lakini mimi nakuombea Mungu asimame na wewe na usiwe peke yako. Namba 3, anasema Bwana aifanya dunia aipindua. Baada ya kufanya kuwa tupu na ukiwa, anaipindua. Sasa inapindukaje? Inua mikono juu. Inua mikono. Sema, E Mungu, simama nami katika siku za mwisho. Dunia inapopinduka, mimi nataka kubaki na wewe. Sema kwa sauti, nataka nibaki na wewe. Kwa jina la Bwana wa majeshi. Shusha mikono. Sasa hivi dunia imeshayumba kwa muda mrefu. Afya zimeyumba, mahusiano yameyumba, uchumi umeyumba. Watanzania wanajua nini maana kuyumba kwa uchumi? Maana sasa hivi wote mnaimba pambio inasema maisha ni magumu. Kila mtu anaitikia hiyo pambio, mnaimba mji mzima. Kigoma wanaimba maisha, wanaitikia Nyegezi magumu. Ilemela maisha, huko Kisesa magumu. Yaani hakuna hayana refa, ila wote mnaimba magumu. Na yataendelea kuwa magumu. Kwa nini? Hii misukosuko na mambo kutokutulia. Hebu sema mambo kutokutulia. Chimbuko lake ni wapi? Mungu ndiye anayumbisha, anatikisa. Angalia, anatikisa, anayumbisha. Kama vile mtu anavyochekecha unga. Nyinyi mliokulia jijini unajua, ukishatwanga muhogo, si ndio? Unaweka kwenye chekecheo, halafu unaanza tu hivi. Yaani wewe unatikisa tu hivi. Unga utajua unakoenda wenyewe. Unachekecha. So sasa hivi Mungu anafanyaje? Anachekecha. Kwa akichekecha ndoa zinaachana. Akichekecha hivi, mguu na katika moyo unabaki na kipana, anachekecha tu. Mara macho haya unachekecha tu, mara bandami imeharibika. Yeye anachekecha. Utajua mwenyewe. Sasa usitarajie kwamba kuna siku maisha ya Tanzania yatakuwaga mepesi. Naongea na watu hapa? Kwa sababu Mungu anafanyaje? Utajua mwenyewe. Chekesha. Unaenda Usukumani unachekeshwa, unarudi Ukerewe unachekeshwa, unavua dagaa unachekeshwa, unaziacha. Unaenda kuvua migebuka unashindwa, unarudi kwenye umachinga unashindwa, unachekeshwa tu. Unakuja shangaa una miaka 60 unaota mvi huna hata 100, unachekeshwa tu. Usitarajie. Kuna wengine unasema nataka niachike niolewe na mwanaume anayejitambua. Hayupo. Atajitambuaje na wakati Mungu anachekesha? Wanaume wenye kujitambua walikuwa miaka hiyo. Siku hizi ukiolewa, wewe ndio unaendelea kuwa mwanaume na wewe mwenyewe. Kazi ya wanaume leo baki ni kupiga mimba tu. Ni kuweka mimba tu, anatulia, anakuangalizia kwenye kioo. Unavyohangaika unazaa. Ukizaa na kulia mahesabu. Miezi 6 bado kidogo, mwaka okay, nyingine. Na wale wadada ambao hawajajielewa, yeye anapokea tu, anafyatua tu mtoto. Anakuja tena kisha anadanganya, ndio mama, unajua nilikuwa nakupenda sana. Yaani wewe kwa kweli bila wewe siwezi kuishi. Ndio baba. Mimba nyingine nitakaa pembeni hapa. Utachoka. Uwe makini na hao jamaa. Alafu akishafikisha watoto 6 7, anachomoka, kama kanaye kuna Abwiru, anachomoka. Unamsikia yuko Nyashishi na mwingine mpya. Anaanza na kadada kengine, wanaanza tena maisha, ndio nakupenda. Mimba ya kwanza, ya pili, wanne, anachomoka tena, yuko Shinyanga. Sasa huko watu wanalia. Uwe makini na wanaume. Atakuachia mizigo ambayo hata bewa na utakuwa kama ile gari inaitwa Mangongo.
Navuta mabehewa karibu 20, halafu kifua huna, hela huna. Unazeeka mama wa watu, nakwambia hivi shavu limeshuka hivi. Alafu unaimba nyimbo za Rose Muhando, walionizalisha. Ina mikono juu. Sema Baba, saidia kina mama, maana wanabeba mizigo mizito, hata hawasaidiwi na wanaume. Sema Baba, wasaidie kwa jina la Yesu aliye hai. Shusha mikono. Ndio maana mimi waumini wangu nafundisha, wewe ni mama, wewe ni mwanamke, fanya kazi mwenyewe. Mwanaume asikudanganye na 500, fanya kazi na wewe utapata hela. Unakaa kuwategemea, eti atanitunza, atatafuta kunitunza, akutunza yeye mwenyewe kajishindwa. Yule fikira akutunze, muuliza na suruali ngapi? Kaishiwa yeye mwenyewe, hata nguo za ndani hana, akutunze wewe? Unadanganywa na ndevu. Usiwaamini hao. Jiamini wewe mwenyewe. Simama na Bwana wewe mwenyewe. Fanya kazi wewe mwenyewe. Wenye haki wapige kelele waseme amen, haleluya. Wasikudanganye. Alafu ukiingia kuolewa uingie na mahesabu marefu. Naongea na watu hapa. Ukizaa mtoto mmoja na pause kwanza uangalie dishi linaendaje. Ukiona limeyumba sana usiongeze wa pili. Oh, nataka kubebe mimba nyingine uzae. Mwambie hapana mzee. Fungua akaunti ya mtoto kwanza uweke hela tuone. Kama hatujazaa wa pili, wa kwanza kwanza akaunti yake iwe na 500,000. Ndio tuzae mwingine. Kemea, kemea, kemea. Toa sauti zaidi ya hiyo. Toa sauti zaidi ya hiyo, hiyo roho inakuachia. Toa sauti zaidi ya hiyo, hiyo roho inakuachia. Kemea usije ukaachwa na parapanda.